Kama TBC sisi ni majayanti na majayanti ndo sisi. Hawa wengine wazee wa kula ugali na sukari, achana naye, achana nao hao, hamna kitu humo.
Feitoto ana hela, Feitoto ana hela, Feitoto ana hela, ndio maana nataka kuvunja mkataba. Feitoto ana hela, Feitoto ana hela, ndio maana nataka kuvunja mkataba.
Bado unawasikia?
Bwana, nasikia sana, nasikia.
Halafu mbaya zaidi
Mzee ugali sukari.
Ugali ile ni muongo yule. Yanga tuna hela, hatuwezi kufanya kuwekea maisha hivyo sisi.
Mchezaji anataka kuvunja mkataba.
Mimi ningewashauri tu kama mshabiki mkeketo wa Yanga, ningewashauri tu viongozi wamwachie aondoke. Aliondoka ndio ajibu kwa kwenye piki, anapiga acrobatic kick, aliondoka lakini timu iliendelea kusimama. Kwa timu ipo.
Vipi akienda Simba?
Nitaumia sana, nitaumia sana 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 sana. Nisijali kama nitakuwa naangalia nasikiza taarifa ya habari baada ya yeye kufunga au kuhamia Simba.
yule lazima aje huku.
Inasemekana mnasema hatumtaki, lakini kirohoni
Ile ni sukari. Feisal ni sukari. Kwa hiyo nitaumia sana akiondoka. Lakini ndio mchezo.
kwani msimchangia arudi?
Hapana. Timu inaongozwa na discipline. Kwa hiyo akija kuingia atatuharibia timu. Kwa hiyo mwache aondoke.
Na mimi nachoambia tu hawa ndugu zetu wamshauri rais wao, mambo ya kutoa pesa kwa mafungu waache. Mchezaji adai milioni unampa 8, ndio maana inatokea masuala ya kula ugali na sukari mzee. Waache hayo mambo ya kutoa hela kwa mafungu. Mchezaji anadai milioni, ula Feisal uko wapi? Leo kuna 80,000 hapa. Yule ni star bwana mkubwa, yule ni star Feisal. Huku nyuma kuna machawa kibao. Kwa hiyo masuala ya kula ugali na sukari lazima. Sasa kuna waandishi wa habari ambao wanasema oh, Yanga haiwezi kumpa mtu kwamba ugali na sukari. Hapana. Sikiza nikwambie bwana mkubwa. Mshahara wako 500,000 unapewa kwa hiyo 500,000 unapewa kwa awamu 10. Kwa nini usile ugali na sukari? Hiyo ndio inatokea hivyo, lakini masuala ya kusema mara host kambini kwamba watu walipewa ugali na sukari, hapana hiyo kitu. Mshahara la milioni unapewa kwa mafungu, kwa hiyo lazima ule ugali na sukari tu. Iko hivyo. Pigeni kelele, mshaurini rais wenu aache hayo mambo, masuala ya kuwalipa wachezaji kwa mafungu.
Kweli mmefulia?
Hapana, Yanga hatujafulia, hatuwezi kufulia. Unajua football inaongozwa na mkataba. Yaani mkataba unapokuwa una sign, mbona unashauriwa wewe na mawakili kama hujui Kiingereza. Soma mkataba vizuri, sio Tanzania tunapenda kusign tu kwenye mshahara. Hatuangalie yale maelezo. Kama mkataba unasema kwamba kiasi kadhaa. Kwa hiyo ndani ya muda wa mkataba unatakiwa utumikie mkataba wako unavyosema. Kwa Feisal anaongea maneno ambayo yapo ndani ya mkataba. Kwa hiyo yeye anataka kuvunja mkataba, avunje mkataba kisheria, sisi tutamruhusu aondoke.
Mzee wa Mikito Nunu.